Nimkute mama. Tumeelewana nadhani. Yaani utanijua mimi kama naitwa nani na utanitaja jina langu la utoto, mpumbavu wewe. Wewe.
Dada. Kaka pole. Kaka pole. Kaka.
Mama mdogo. Mama mdogo. Ina maana sifai kuja kwa mamangu mdogo. Sifai kuja kukutembelea. Niambie Kapipi au Priva mwanangu, sitaki kuona kwangu. Naweza nikafunga kuja. Lakini sana kuja unanifungia mlango. Hiyo michezo hawaga inakuwa kwa watoto na watu ambao hawajakua kiakili. Sawa mtu mzima unanifungia mlango kweli? Au nanuka siku hizi? Wala sinuki. Lengo la kuja ni kutaka kujua siri niliyokuambia kwamba inatakiwa wewe siri yako. Kwa nini umeifanya kuwa matangazo?
Baba, mimi sijaongea chochote toka siku zile ulivyoniambia vile. Sijaongea kitu chochote wala sijaongea nini wala nini. Haki ya Mungu na mtume tena na hapa na miungu yote sijaongea kitu baba.
Kama sio wewe kusambaza hili, Kandolo kajuaje kama mimi ndo niye mtu wa mamangu kafara?
Sielewi chochote.
Hivi kama una akili timamu zilizokamilika unaweza kumuua mamako? Naomba tuheshimiane. Tena mnavyonikalia vikao mimi sipendi. Kama utajiri wangu unawaumiza, niambieni niwe maskini au niombeni niwe maskini. Kwa sababu wanasema adui muombee njaa. Hii ni onyo ya pili. Ya tatu, nitafanya lote la ajabu na usije ukanilaumu.
Ah baba, ukinifanyia hivyo utakuwa unanionea kwa sababu mimi sielewi chochote.
Wewe nyumbani ulikuja kufanya nini na kusema nini? Nafikiri nimesahau. Ilikuwa sio wewe. Sasa endelea kunitaja Kapipi katika mdomo wako, katika kopo lako hilo, utanitambua. Hiyo ya manyunyu unayokutana nayo itakuja nzito zaidi ya hiyo. Bangladesh kunguru mweusi wewe.
Ah, Mayosa mimi jamani. Mbona nataka kunikuta mazito haya? Mungu naomba unisaidie mja wako. Niepukane na hili janga.
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unashuka wapi saizi msichana mrembo kama wewe usiku wote huu? Hmm?
Amna, naogopa ila nilienda tu dukani mara moja.
Oh, that's nice. Nina zawadi yako.
Ya zawadi.
Hapana, asante.
No, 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 no. Ni zawadi ndogo sana lakini ina maana kubwa kwenye maisha yako. Ndivyo ulivyofunzwa kwenu kukataa vitu?
Nikatazwa kuchukua vitu kwa watu nisiowajua.
Oho, utanijua, usio na wasiwasi. Kakako ni Kapipi eh?
Ina maana unamjua kakaangu?
Yes, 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 yes. Namfahamu. Itakufanya uwe na furaha usiku huu. Good. Nakusimamisha hapa nikiwa na jambo zuri sana nataka nikwambie. By the way, nimetokea kuvutiwa na urembo wako na kuhitaji. Nahitaji kuwa kwenye mahusiano na wewe. Nimekupa zawadi ya mdomoni, lakini nataka nikupe zawadi ya moyo pia. Na usinikatalie wewe. Na usinikatalie. Sawa eh? Sawa mtoto mzuri eh?
Sawa, nimekubali kuwa na wewe.
Yes, nipatie mkono wako. Sawa eh? Sawa.
Sawa, nimekubali kuwa na wewe.
Imenishinda mikuficha maumivu, ni kama najihukumu, kila nikiwaza mimi naona machungu. Mikurificha ili fungu, ni wapi pa kuficha moyo wangu, nami nipate riziki yangu. Are do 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 salale, ndege uko wapi nimpige mawe, anataka kunipia nami nichachawe.
Vipi? Mbona asubuhi asubuhi? Una shida gani? Umelala njaa? Hujapata chai?
Hapana.
Una shida gani? Unataka nyumba, pesa au gari? Ina dakika 5, please.
Kaka, mimi kuna kitu nahitaji nikwambie.
Sema haraka na muda, nataka niondoke. Chap. Muda wangu hautoshi.
Sasa kaka, unavyoongea hivyo kwa ukali unakuwa unaniogopesha na mimi.
Kala tume. Unataka nikulegezee sauti? Umekuwa mke wangu?
Sina maana hiyo.
We koma wewe. Kuwa na adabu. Au sio? Nikulegezee sauti kaka, sijui nini nini mkali mkali. Ongea shida yako niondoke. Chap chap. Allah. Allah. Allah.
Kaka, mimi nimepata mchumba.
Unasemaje wewe?
Nimepata mchumba ndio. Anahitaji kunioa.
Umekuwa eh? Umekuwa. Hongera, hongera, umekuwa. Umekuwa mkubwa. Inanihusu nini mimi? Eh?
Inakuhusu kwa vile kaka yangu na ndoa yangu inahitaji ije ifanyike hapa kwako.
Ulivyokuwa unamtafuta mchumba mimi nilikuwa nahusika. Una shida. Ndio hiyo hiyo au kuna nyingine?
Kaka,
We.
nimekwambia hivyo na maana na ndoa na nahitaji ifanyike hapa kwako.
Wewe umekuwa, wewe umekuwa.
Kaka, mimi sina maana hiyo. Maana yangu mjue mchumba wangu na ndoa ifanyike hapa kwako.
Ndoa yangu ifanyike. Yaani wewe
Hello my friend. Nimefurahi. Yes.
serious?
Yes. Amini unachokiona.
Kaka,
Yes.
mchumba wangu mwenyewe ndo huyu. Anaitwa Michael. Nampenda sana na yeye ananipenda. Anahitaji kufunga naye ndoa. Basi mimi nikakuletea maji.
Michael. Yes. Michael. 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 Ina maana umefika hatua ya kudiriki kutembea na mdogo wangu. Michael. Nisikilize. Michael, tutaonana wabaya Michael. Michael, please.
Tuheshimiane.
Najua unatambua kabisa kuwa umeshindwa kutimiza majukumu yako. Nimekuja kukusaidia. How do you feel, my friend? Kusaidiwa. Nahitaji your sister's blood. Is what I need only. Sihitaji kuoa. Ninataka damu ya mdogo wako. And she's so beautiful. Sikujua kama una mdogo wako mzuri kiasi hiki.
Michael.
No. Sikiliza. Do not, do not.
Michael, please, please. Hii ni familia yangu. Ni damu yangu. Tutakosana.
Okay. Unataka kumuoa mwenyewe? Unataka kuchukua damu yake mwenyewe? Umeshindwa kufanya hata chembe ya masharti niliyokupatia. Na je, unataka mali zako zirudi?
Michael, Michael.
Hapa kukusaidia. Sina shida ya kuoa. Sina shida na mdogo wako. Ninataka kumtoa kafara. And sidhani kama hichi kidole unafaa kuninyoshea. Do not ever raise your hand on me. Mimi ni mkubwa wako. Rudi pale. Usinikolomee. Go before I change my mind. Go there. Kaa hapo. Shusha mkono wako. Do you know who I am? Nitakunyang'anya mali zote. Nadhani unakumbuka makubaliano yetu. Acha nimuoe mdogo wako. Ninataka kumtoa kafara. Sina kosa lolote. Nataka kukusaidia majukumu.
Kaka, mchumba wangu kaenda wapi? Si nilimwacha hapa kaka.
Kandolo mwanangu, mchumba uliyempata sio sahihi kwako.
Mama.
Wanashirikiana na kaka yako. Kuwa makini, watakutoa kafara.
Mama hapana, mimi nampenda Michael.
Hapana mwanangu, usikubali kuolewa na Michael. Michael ni mkubwa wa kaka yako Kapipi kwenye mambo yao ya Freemason.
Mama hapana. Mimi siwezi kuishi bila Michael mama.
Wana mpango wa kukutoa kafara. Acha kabisa mwanangu. Kama Mungu kakujalia kupata mchumba utampata, lakini sio yule.
Mama. Sasa nitafanyaje? Na Michael nampenda. Na je, mama alichoniambia ni kweli kwamba Michael ni Freemason? Moyo wangu ushagoma kwake.
Na siwezi kuishi bila Michael. Nifanye nini mimi Kandolo? Nampenda sana Michael.
Kandolo.
Kwa nini uzidiwe? Chukua hatua, mtu hatupwi.
Yako ndo mtaji wetu.
Dr. Emmanuel Bilukundi.
Triple E Pharmacare utapata vipodozi vya uhakika na kwa ushauri
Wanasaha na kukutana na dokta aliyebobea katika mifumo yote ya kiubinadamu, Emmanuel Bilukundi. Anapatikana Jumamosi, Jumapili. Hizo siku hata kama ukimhitaji nyumbani kwako atakuja. Jamani, anaongea na mgonjwa na ni kipenzi cha wagonjwa. Anadili na afya yako kwa sababu afya yako ndio mtaji wake.
Welcome
Welcome LBL Tanzania.
Tanzania.
Tupo kwa sababu ya kusapotiana, wewe, wale, yule na sisi. Tuinuane kiuchumi. LBL imekuja kukulipa wewe mtumiaji wa smartphone. Nisikilize na uifahamu LBL. Kila unapotazama video ya LBL ndani ya sekunde 10 unalipwa shilingi 335. Unaipataje sasa? Nipigie utetee vocha yako. Welcome LBL.